Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali ambapo unapata ujumbe huu, tunashukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambao Bwana ametujalia ili tuweze kuingia katika fundisho ambalo linatuongoza katika ulimwengu huu, unabii wa Biblia, jambo ambalo watu wengi hawajui na hawana nafasi ya kutaka kujifundisha kuhusiana na ujumbe huu. Lakini tunapoanza ujumbe huu, ningependa tupate ombi alafu tuweze kuendelea na ujumbe huu wa wakati huu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti, jina lako litukuzwe kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umetujalia ili tuweze kuingia katika fundisho hii la kuangalia ujumbe wako, ujumbe wa unabii wa Biblia. Mapenzi yako yatimizwe tunapoanza safari hii, jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mimi ni wenu mtumishi wa Mungu Steven Kasina, ambao tunakuletea ujumbe huu, ujumbe wa unabii, tukishirikiana na mwenzangu Mwalimu Titus Ongeri ambaye tuko naye katika sehemu hii. Tutakuwa tukiangalia safari hii kwa pamoja kuweza kuwatangazieni ujumbe ambao Kristo ametuandalia. Sasa sikiliza mtumishi wa Mungu, tunapoangalia watu wengi wanashangaa hii picha ni vitu gani? Hii ni ujumbe wa Yesu Kristo unaookoa, lakini kwa njia ya mifano. Kwa sababu gani? Kristo Yesu ametumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti kupitia kwa mifano kama hii, maana ndiyo lugha yake ambayo anatumia kueleza watu. Mfano, mtumishi wa Mungu, Mathayo 13 mstari wake, anza mstari wake ni wa 12. Sikiliza mtumishi.
Inasema, kwa maana yeyote mwenye kitu, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Ehe. Ehe. Yesu anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
kwa kuwa wakitazama hawaoni.
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Ehe. Ndiyo.
Na neno la nabii Isaya litatimia kuwa likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa,
Likisema nini? Kusikia mutasikia, wala hamtaelewa. Endelea.
kutazama mtatazama
Kutazama, mtumishi wa Mungu, mutatazama wala hamtaona.
wala hamtaona.
Endelea.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema.
Ndiyo. Kwa hivyo Kristo anasema, anazungumza nao kwa mifano. Mstari wake 34 inasema namna gani?
Inasema, haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Ehe. Maandiko anasema mambo yote ambayo Kristo alifundisha aliongea na makutano kwa mifano.
wala pasipo mfano hakuambia neno.
Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida ya Yesu kutumia mifano wakati anahubiri kweli tofauti tofauti, anatumia mifano. Mfano unasoma katika kitabu unasikia mpanzi alienda kupanda. Huo ni mfano ambao Kristo ametumia kuonyesha watu wapate kuelewa mpanzi ni mtu aina gani, mkulima ni mtu aina gani, ufalme wa Mungu unafanana na bwana harusi na bibi harusi. Mifano, ametumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti, na ndio sababu unaona mifano hii imetumika hapa. Hizi ni picha ambazo zipo, lakini imetumika kwa njia ya mifano ili kuweza kuletea watu wa Mungu wapate kuelewa. Lakini sikiliza, kabla hatujaendelea, Mungu kuna kitu ambacho anafanya. Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Maana historia ya dunia hii, mtumishi wa Mungu, karibu inafika mwisho wake. Historia ya dunia hii, ndugu na dada yangu, vile unaipenda dunia hii, vile unaienzi dunia hii, vile unavyoiangalia dunia hii, mwisho wake karibu unafika. Lakini wakati unaenda kufika, Mungu anakuja kuangamiza dunia pamoja na wote waliomo. Lakini Mungu ni mwenye huruma. Anasema namna gani?
Hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu,
hatafanya neno lolote
Mungu hawezi akafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kwa hivyo Mungu atafunulia watumishi wake wapate kuelewa wako wapi, wametoka wapi na wanaelekea wapi. Na ndio sababu Mungu anaonyesha vitu tofauti tofauti watu wakapate kuelewa. Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye upendo. Mungu hawezi taka watoto wake wapate kuangamia namna hivyo. Lazima atawafunulia, lazima atawaelekeza wapate kuelewa na ukweli wa maandiko. Sasa Mungu kwa sababu anakuja kuangamiza dunia, ndugu na dada mpendwa, kuna ujumbe ambao umeulete katika dunia. Ujumbe tunaopata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wake ni wa 6 ukiteremka, mtumishi wa Mungu. Huo ndio ujumbe ambao ni wa wakati watu wa Mungu wanastahili kusikia, maana Mungu anakuja kuangamiza dunia hivi, lakini ametoa maonyo. Soma.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Akasema nini? Malaika wa kwanza ujumbe wake anasema Mcheni Mungu Jambo la pili, mumtukuze Mungu,
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mungu anasema saa ya hukumu yake imekuja. Alafu
msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na bahari na chemichemi za maji.
ndiyo, Ujumbe wa malaika wa kwanza anaturudisha katika ibada ya kweli. Anasema hivi, tumche Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote, wewe ukiwemo nami nikiwemo, katika kumwabudu Mungu katika ibada ya kweli. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Baada ya hapo, malaika wa pili naye alikuja na ujumbe wake, akasema namna gani? Mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli.
Akasema nini? Malaika wa pili, ndugu na dada mpendwa, anakuja akisema umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa, kwa maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya waasherati wake.
ndiyo, Malaika wa pili anazungumzia, anasema Babeli umeanguka. Swali ndugu na dada mpendwa, unapaswa kujiuliza, hata mimi nijiulize, Babeli ambaye malaika wa pili anazungumzia ni Babeli gani? Maana katika Biblia Babeli ziko tatu. Babeli ya kwanza inapatikana wapi? Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Babeli ya kwanza. Lakini malaika wa pili anazungumza, anasema Babeli umeanguka. Sasa swali tutajiuliza ni Babeli gani ambayo inazungumziwa? Mwanzo 10 mstari wa 8. Soma Babeli ya kwanza.
Inasema, Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alafu
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Soma.
Mwanzo wa ufalme wako ulikuwa Babeli.
Mwanzo wa ufalme wa Nimrod ulikuwa ni Babeli na Ereku na Akadi
na Ereku na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Kwa hivyo Babeli ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Mwanzo 10 kuanzia mstari wa 8. Babeli ya kwanza iliyotawaliwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Nimrod, mtu wa kwanza kuwahi kukusanya watu kama taifa. Nimrod ndio alikuwa na ufalme wa kwanza wa Babeli. Babeli ya pili, maana nimekutajia Babeli ziko tatu katika Biblia. Babeli ya pili inapatikana wapi? Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza. Hiyo ni Babeli ya pili. Na ushike vizuri ndugu na dada mtazamaji. Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi. Na usikose katika msururu wa mikanda hii. Tutakufunulia zaidi kuhusiana na Babeli ya Nimrod. Ilikuwa na tabia gani ambazo zilimchukiza Mungu. Babeli ya pili, Danieli 1 mstari wa kwanza. Soma.
Inasema hivi. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwako Yehoyakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli.
Ndiyo, Nebukadneza Kwa hivyo Babeli ya pili tunaipata katika kitabu cha Danieli. Babeli ya pili ni ile iliyotawaliwa na mfalme Nebukadneza. Sasa swali, Babeli ya tatu ni gani? Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Nikuonyeshe kitu ndugu na dada mtazamaji upate kuelewa. Wakati tafika katika picha zinaendelea huku utakuja kuelewa zaidi mambo ambayo yanazungumziwa. Kwa hivyo malaika wa pili anasema Babeli umeanguka. Lakini Babeli ambayo imeanguka si Babeli ya Nimrod wala si Babeli ya Nebukadneza. Ni Babeli gani? Soma mtumishi.
Akaja mmoja wa wale malaika saba, wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, Njoo huku,
Ndiyo, Akanena akisema nini? Njoo huku, hata mimi nakuonyesha. Njoo huku,
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Akizungumzia kuhusiana na picha hii, ndugu na dada mpendwa, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
ambaye wafalme wa nchi
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi ndiyo,
wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa asherati wake.
Akizungumzia kuhusiana na mwanamke huyu. Sasa mwanamke huyu jina lake ni gani? Mstari wa 5 soma.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Yohana wa Patmo alipoonyeshwa mwanamke huyu katika kipaji cha uso wake hapa, akaona ameandikwa jina la siri. Jina gani?
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, na nini? Usikose tunapoendelea na mkutano huu ama msururu huu, utakuja kuelewa zaidi huyu mama kwa nini ameitwa Babeli mkuu. Kwa hivyo malaika wa pili anapozungumzia akisema Babeli umeanguka, hazungumzii Babeli ya Nimrod, hazungumzii Babeli ya Nebukadneza, anazungumzia Babeli hii ambayo tutaingia huko, tutakuja kuangalia katika siku zinazokuja. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu, malaika watatu naye ujumbe wake ulikuwa gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Sikiliza.
Inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Ndiyo. Safi. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama, huyu mnyama anayezungumziwa hapa, akimsujudu huyo mnyama Na sanamu yake na nini ingine?
Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake,
Na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake, Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
au katika mkono wake. Kwa hivyo anazungumzia malaika watatu, anazungumzia mtu yeyote atakayemsujudia mnyama huyu na sanamu yake, yeye naye atakunywa katika ghadhabu ya Mungu isiyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anapofunuliwa na Mungu kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu, huo ndio ujumbe ambao dunia kwa sasa wanahitaji kujua. Na sasa wacha tuulize, kama ni ujumbe kama huo, je, Mungu alikusudia kitu gani? Maana historia ya dunia inakuja kuisha, itakuwa namna gani? Tunamuuliza Bwana Yesu Kristo. Kitabu cha Luka 17 anza mstari wake ni wa 26, mtumishi wa Mungu.
Kitabu ni cha Luka 17 aya ya 26. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu.
Walikuwa wakila na kunywa,
Watu wa kizazi cha Nuhu walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikaangamiza wote.
walikuwa wakioa na kuolewa, Kwa hivyo kipindi cha Nuhu, wakati Mungu alikuja kuangamiza dunia, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakasahau mambo ya Mungu. Kama vile dunia sasa unavyoona, ndugu na dada mtazamaji, dunia imeacha Mungu, watu wamekuwa wabaya, hawataki kumtazama Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu anasema wakati kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Swali, wakati wa Nuhu, ujumbe ambao ulikuwa uokoe watu kizazi cha Nuhu ulikuwa ujumbe gani? Maana kizazi chetu tumeona ujumbe ambao unatuokoa kizazi hiki ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe ambao utaokoa watu ulikuwa uokoe watu katika kipindi cha Nuhu ulikuwa ni ujumbe gani? Mwanzo 6 anza mstari wake ni wa 13.
Kitabu ni cha Mwanzo 6 aya ya 13 inasema,
Mstari wake 13. Unaweza kusomea andiko hilo vizuri vizuri, lakini tunasoma kuanzia mstari wa 13. Kuna point ambayo inazungumza hapo, inasema namna gani?
Mungu akamwambia Nuhu,
Wakati dunia iliingia katika uasi mkubwa, kama vile kizazi hiki dunia imeingia katika uasi mkubwa, watu hawataki kusikia amri za Mungu, watu hawataki kusikia maamrisho ya Mungu, watu hawataki kusikia Mungu akitajwa, wanaingia katika mambo yao. Mungu alipoangalia dunia akamwambia Nuhu kitu gani? Soma.
mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu,
Akamwambia Nuhu, sikiliza Nuhu mtumishi wangu, mwisho wa kila mwenye mwili umefika mbele yangu, kwa sababu wanadamu wamejaza dunia dhuluma.
kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Akasema nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu akaapa akamwambia Nuhu mtumishi wangu, dunia imeingia katika uasi mkubwa, kwa sababu hiyo nitawaangamiza dunia pamoja na wao wakao duniani. Lakini Mungu ni Mungu mwenye upendo, Mungu ni Mungu mwenye huruma, Mungu ni Mungu ambaye anapenda watu wake. Akatoa mpango wa wokovu kwa mwanadamu. Mpango wa wokovu ambao uliotoa kwa mwanadamu ulikuwa ni upi? Hiyo ndio swali. Mwanzo 6 mstari wake 16, soma.
Inasema hivi, uifanye upana wake tusome 14.
Safi.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje,
Tumeanzia mstari wa 14. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje,
fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
alafu Ndio.
Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake.
Safi. Soma.
Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake,
Ndio. Akamwambia Nuhu, utengeneze safina lakini uweke mlango katika ubavu wa safina. Hakuweka milango, mlango mmoja ambao wanadamu walikuwa waingilie wanapopata wokovu. Akamwambia ufanye mlango mmoja upande wa safina, alafu
ukaifanye dari tatu,
na ukaifanyie safina dari tatu.
ya chini, ya pili na ya tatu.
Alafu na Kwa hivyo ujumbe ambao ulikuwa unaokoa kizazi cha Nuhu, kama watu wangelisikiza, ulikuwa ni ujumbe wa safina yenye dari tatu, sawa sawa na ujumbe wetu. Ujumbe unaotuokoa ni ujumbe wa malaika watatu. Sasa angalia mtumishi wa Mungu, maana Yesu amesema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwana Adamu. Nuhu akaambiwa ajenge safina, akahubiri. Jiulize wewe, hata na mimi tujiulize, ni wakati gani umesikia ujumbe huu ukihubiriwa katika mahali unapoenda kwenye ibada?
Iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, iwe ni kwa mapango, ama iwe ni wapi. Wakati gani umewahi sikia ujumbe huu ukihubiriwa wa kuonya dunia kwa kipindi hiki cha mwisho? Maana ukisoma Korani haina ujumbe kama huu. Hakuna. Sasa wataokolewa namna gani Waislamu? Wewe Muislamu unayetazama utaokolewa namna gani wakati hujui mambo kama haya? Itakuwaje? Vitu kama hivi vyote hutavipata ndani ya Qur'ani. Yesu anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Nuhu akahubiri miaka mingi, watu wakakataa kuingia katika safina. Wanyama peke yao ndio walioingia katika safina, wanyama wakaokoka, mpaka siku ambayo Mungu alileta mvua ikaanza kunyesha ikawaangamiza wote. Watu wakashtuka wakasema, aya, yule mzee alikuwa anasema kweli, yule mzee alikuwa namna gani? Kipindi kama hicho kinakuja, ni wakati wako wa kufanya uamuzi, kukubali ukweli wa maandiko na kukubali nuru ya Yesu Kristo ikuangazie. Ubarikiwe sana. Sasa sikiliza, Yesu amesema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Wanafunzi wa Yesu walienda wakamuuliza Yesu. Hebu mtumishi, tuende kitabu cha Mathayo sura yake ni 24, anza mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza kitu fulani pale. Tunaingia katika ujumbe huu, ujumbe ambao ni moto moto. Soma mtumishi.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Alafu
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Ndiyo.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa na akili kama ambayo wanadamu wako nayo kwa kipindi hiki. Wanaangalia nimesoma mpaka wapi, niko na PhD ngapi. Hata ukienda kwa manyumba yao unaona ameweka picha wakati aligraduate. Mtu amesomea master, amesoma vitu vingi. Akiangalia aoni kana kwamba Yesu anarudisha ufalme wake karibu. Akiangalia anaona ameridhika na mambo ya dunia. Lakini sikiliza, wakati unapoenda kwa Yesu unamuonyesha vitu vyote. Niko na maploti, niko na majengo, nimejenga, niko na mashamba, niko na magari. Yesu anapokuangalia anakuhurumia sana, kama vile alivyohurumia watumishi wake. Akawaambia katika haya hakuna jiwe litakalosalia juu ya lingine, na unabii huu ulikuja ukatimia. Wanadamu hawakumuelewa Yesu. Wanamuonyesha utajiri wa dunia, wanamuonyesha mambo ya dunia, badala ya kumuinua Kristo, badala ya kumuinua Mungu juu, wanaanza kujiinua wao wenyewe. Makosa ambayo wanadamu wanafanya hata kipindi kama hiki. Ndio sababu unaona dunia, Mungu anakuja kuangamiza dunia hivi hivi karibuni. Wanafunzi wakamwambia Yesu, itakuwa namna gani? Yesu alipojibu hivi, hawakumuelewa Yesu. Walirudi tena kwa Yesu, mstari wa 3. Walirudi tena kwa Yesu na swali lile lile. Soma.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Tena Wamerudi kwa Yesu. Yesu, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako Sasa Yesu aliposikia wamemrudia tena mara ya pili, jibu ambalo Kristo aliwapatia, ningependa hata nao upate kulisikia ili lipate kukusaidia.
na ya mwisho wa dunia?
Yesu aliwajibu namna gani? Soma.
Inaendelea kusema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni,
Yesu aliwajibu jambo moja, akamwambia angalieni, Hata wewe ndugu na dada mtazamaji unayenitazama, angalia mtu asiwadanganye.
mtu asiwadanganye.
Kwa nini?
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema, wakisema mimi ni Kristo,
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Nao watawadanganya wengi. Soma.
Nanyi mtaisikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ndiyo.
Angalieni msitishwe,
Yesu anasema angalieni msisitishwe,
maana hayo hayana budi kutukia.
Kwa hivyo Yesu anapoulizwa aliwaambia angalia mtu asiwadanganye. Kama vile dunia imedanganyika wakati huu. Watu wengi wameamini manabii wa uongo, maana Kristo amezungumzia kuhusiana na makristo wa uongo na manabii wa uongo ambao watatokea duniani. Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye, maana alijua watu watakuja kudanganyika. Hata wewe ni shahidi unapoangalia kwenye matelevisheni na hata unaangalia kwenye internet na vyombo vya habari, yote unapata manabii wamejaa katika dunia ambao wanazungumza kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na Yesu alisema angalieni wasiwadanganye, maana alijua watatokea. Mtumishi, nisoma kitabu cha Yeremia 14:14, tunarudi kwenye Mathayo. Alijua watatokea duniani, kwa sababu hiyo anasema msidanganyike. Aya, hii sasa inakuwa hatari. Kumbe alijua watu watadanganyika. Mungu anasema namna gani? Soma.
Ndipo Bwana akaniambia, Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma
Mungu anasema mimi sijawatuma, na anasema hata sijawaamuru, anasema hata sijasema nao.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa uongo, ya maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Angalia, Mungu anajua manabii watakuja akisema Mungu ametuonyesha, Mungu amenifunulia, Mungu amenionyesha hiki na hiki, lakini Mungu anasema sijawatuma wala sijasema nao. Wanawapeni mambo ya uongo, mambo ya hadaa ya mioyo yao. Hao ni waganga. Ai, ni waganga. Mungu anasema sijawatuma. Sasa swali linakuja, maana Kristo ametuambia tusiwaamini. Yule ambaye atakaowaamini manabii kama hao ambao wamejaa hata katika dunia nzima, hata katika nchi yetu ya Kenya, yule atakayewaamini hatima yake itakuwa namna gani? Soma mstari wa 16 hapo.
Inasema hivi, na watu hao waliopewa unabii na wao
Na watu hao waliopewa unabii na wao
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
Kwa hivyo Mungu anasema wote ambao wataamini manabii hao watatupwa nje, hawataingia mbinguni. Yeyote ambaye atakayeamini maneno ya manabii hao wa uongo atatupwa nje, hataingia katika ufalme wa mbingu. Na ndio sababu Yesu, turudi kwenye Mathayo mtumishi, ndio sababu Yesu akasema mtu asiwadanganye, maana watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Makristo wa uongo wamejaa katika dunia hii. Wengi wametokea Kongo, wengine Spain, wengine hata hapa hapa kwetu hapa Bungoma. Ukienda hapo utasikia kuna Yesu wa Tongareni hapa Bungoma. Yesu wa Tongareni. Sasa hii yote inakuwa namna gani? Na watu wanaamini. Mungu anasema wote ambao watakaoamini watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu. Turudi kwenye Mathayo, mtumishi wa Mungu. Mathayo 24. Yesu bado anazidi kuambia watumishi wake. Mathayo 24 mstari wake ni wa 24. Soma.
Inasema kitabu ni cha Mathayo 24:24.
Barikiwa.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu anasema watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
na manabii wa uongo, alafu Naam. Angalia ndugu na dada mtazamaji, usije ukadanganyika. Yesu anatoa uamuzi, anasema msiamini manabii wa uongo kama hao. Anasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, nao watawadanganya wengi, hata yamkini walio wateule. Swali, wewe unaweza kuwa ni mteule? Unaweza kuwa ni mteule wa Kristo? Yesu anasema angalia, usidanganyike. Na Yesu akatoa onyo, mstari wake 25, akasema namna gani? Sikiliza.
Nasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, Yesu anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, msije mkadanganyika katika hali yoyote. Yesu anapotazama dunia, anapoiangalia vile watumishi wake walivyo katika ulimwengu huu, anashangaa watu wanaamini manabii wa uongo, watu wanaamini wahubiri wa uongo. Yesu anasema angalieni, msidanganywe. Hata wewe ndugu na dada mtazamaji, usije ukakubali kudanganywa, kwa sababu tuko na Biblia ambao ni nuru inayotuongoza. 34:16 kitabu cha Isaya ni nuru inayotuongoza, na ndio sababu Mungu anatuambia tuingie ndani yake tukapate kusoma. Na ndio sababu unaona hata wewe unashangaa hizi picha zimewekwa hapa ni vitu gani? So unaona hata wewe unashangaa. Mungu anasema tusome, soma.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana
Mungu anakuambia ndugu na dada mtazamaji, tafuteni katika kitabu cha Bwana, sio Korani, mtafute katika kitabu cha Bwana mkasome.
mkasome.
Kwa hivyo
Hapana kati hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Kwa nini?
Kwa maana kinywa changu kimeamuru, na roho yake imewakusanya.
Alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angalia, Mungu anasema tutafute katika kitabu chake tukasome. Oh, kumbe tukisoma Biblia, tukisoma maandiko ya Mungu ndio tutaweza kuelewa siri kubwa ambazo Mungu ametuachia. Lakini tusiposoma, unaona utashangaa hawa watu wanazungumza kitu gani? Ujumbe utakapokuja wa kweli, utaona kwamba hawa watu wamekuwa ni waongo, hao ni manabii waongo. Ni kwa sababu hujasoma. Lakini ukisoma maandiko utafahamu na kujua manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akazidi kuzungumza na watumishi wake, akafika katika mstari wa 14. Soma mtumishi, Mathayo 24 mstari wa 14. Soma.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Watu wengi wanaposoma wanafika hapo. Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Watu wengi wanasoma wanafika hapo, lakini Yesu hakumalizia hapo. Yesu alisema kitu gani? Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
mtakapoliona chukizo la uharibifu
lililonenwa na nabii Danieli.
Yesu hakusema chukizo la uharibifu lilinenwa na Isaya, hajasema hivyo. Yesu hajasema chukizo la uharibifu limenenwa na Amosi, hakusema hivyo, ama na Musa, ama na Zakaria, ama na Mika, ama Mathayo. Amesema chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limefanya nini?
Limesimama katika patakatifu,
Limesimama katika patakatifu.
Asomaye afahamu.
na Kwa hivyo ndugu na dada, yule atakayesoma kitabu cha Danieli ndiye ataweza kujua chukizo la uharibifu ni kitu gani na litakuja wakati gani, yule atakayesoma. Lakini yule ambaye atakayesoma hawezi akaelewa ujumbe kama huu. Ndio sababu unaona mara nyingi huzungumza kwa majonzi, nikihurumia wale watu ambao hubeba kabiblia kale kadogo ambako unaweza ukakaficha ukakaweka kwa mfuko, kabiblia kale kadogo. Nafikiri umekaona, hata uenda ndugu na dada, uenda labda uko nako kwenye meza ama kwa nyumba yako, uende uko nako una kasoma kabiblia kadogo hivi, kako na kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 inasema chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli, lakini akana kitabu cha Danieli. Swali, utaelewaje kitabu cha Danieli kama hauna? So hata wewe unaona umedanganyika kwa hilo peke yake. Kwa hilo peke yake ni ushahidi tosha wa kuonyesha kwamba umedanganyika. Maana Yesu anasema turudi katika kitabu cha Danieli tukaweze kusoma, na hapo ndio tutakaoelewa. Lakini kama hatutasoma hatuwezi tukaelewa. Ndio Mungu alisema, tulisoma kitabu cha Isaya 34:16, akasema tutafute. Mtumishi, rudia andiko hilo, ni nzuri sana. Isaya 34, wacha turudie 34:16. Kama hatutasoma hatutaelewa. Soma.
Inasema kitabu ni cha Isaya 34:16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Mungu anasema tutafute katika kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia. Hajataja Korani ama hadithi. Ametaja katika kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia, na anasema tukasome. Alafu
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Na usikilize vizuri ndugu na dada mpendwa, hakuna katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Kwa nini?
Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Kwa hivyo Mungu anasema tusome kitabu cha Danieli ndio tutaweza kuelewa. Kwa hivyo safari yetu tunaanza katika kitabu cha Danieli tukaweze kuelewa mambo yaliyojiri katika vitu ambavyo viko hapa. Lakini huenda kuna mmoja anauliza, hii vitu vimewekwa hapa, mbona naona kisanamu kiko hapa? Kuna mmoja labda unajiuliza hivyo, mbona naona simba na mabawa? Mbona naona chui ako na mabawa? Naona vitu hivi, vitu ni vitu gani? Hii ni ujumbe wa Yesu Kristo unaokoa kwa njia ya mifano. Soma Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Mungu anatumia mifano kueleza vitu hivi, na ndiye amepeana ruhusa ya tuchore tuweke hapa ili upate kuelewa. Nitakupatia andiko zaidi. Soma.
Tena nimenena na hao manabii nami nimeongeza maono.
Safi.
Na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Mungu anasema ametumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Mungu wa mbinguni ni Mungu mwaminifu. Anatumia mifano kueleza tofauti vitu, ukweli tofauti tofauti. Ndio unaona picha hizi ziko hapo. Aya. Sasa kama anatumia mifano, nani amewapatia ruhusa ya kuchora hivi vitu? Mtumishi wasomee Isaya 8, Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Nani amepeana ujumbe huu? Nani amepeana ruhusa hii? Hizi vitu vichorwe na vinapatikana wapi? Ndugu na dada mtazamaji, usikose kufuatana nasi, utafahamu hivi vitu viko ndani ya Biblia. Labda wewe ndio usomi. Mungu ni mwaminifu, ameweka kila kitu wazi katika maandiko. Soma kitabu hicho Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Soma.
Haya. Enenda sasa.
Enenda sasa.
Andika neno hili katika kibao.
Anasema andika neno hili katika kibao Mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao.
Hata wewe unayetazama, mbele ya macho yao.
Lichore.
Lichore
katika kitabu ili iwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Kwa hivyo Mungu anasema lichorwe, na ndio sababu unaona tumelichora. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumelichora kwa sababu Mungu amesema, fungua Habakuki 2:2. Tumeichora ili mtu wa Mungu akapate kuelewa. Maana ni tabia ya Mungu, anatumia mifano. Na tabia hii hata ndio unaona walimu wamekuja wakaiga tabia hiyo, maana wameumbwa na Mungu, wakachukua tabia ya Mungu. Tabia gani? Wakati mtoto anaenda katika shule chekechea akiwa mdogo, anachorewa vitu fulani. Anachorewa kama ni embe, anaambiwa hili ni embe. Kama ni chungwa, anaambiwa hili ni chungwa. Kama ni mkate, anaambiwa ni mkate.
Kama ni gari anaambia ni gari. Kwa hivyo mtoto anapoangalia anasoma na anashika. Hiyo ndio Mungu alitaka, hata nasi ikichorwa tutashika. Soma Habakuki 2:2.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana
Akasema nini? Uifanye iwe wazi sana katika vibao kama vile tumefanya hivi,
katika vibao, ili aisomaye
ili wewe na mimi tunaisoma
apate kuisoma kama maji,
apate kuisoma kama vile. Ndugu na dada mpendwa, unapochukua glasi ya maji unakunywa. Kwa nini?
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Mungu anasema njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka
Inafanya haraka, ili kuufikilia mwisho wake.
Ndiyo.
Wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee,
Mungu anasema ijapokawia ingojee,
kwa kuwa haina budi kuja,
kwa kuwa haina budi kuja Na haitakawia.
haitakawia.
Kwa hivyo Mungu anatumia mifano hii. Mungu ndiye amepeana ruhusa ipate kuchorwa ili mtu wa Mungu upate kuelewa. Kwa hivyo Yesu amesema chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli litakaposimama patakatifu, asomaye na afahamu. Ndio tuweze kufahamu, tutafute chukizo la uharibifu, lazima tuingie katika kitabu cha Danieli tukapate kuelewa ilikuwa namna gani, ndio mambo haya yote yakaja. Kitabu cha Danieli kinaanza, Danieli sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa kwanza. Angalia, tunaanza safari yetu katika msururu wa mafundisho haya. Tutakuwa na mafundisho haya mpaka mwisho na mambo mengine makubwa ambayo Mungu wa mbinguni atatufunulia. Soma.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwako Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli
Ndiyo, Nebukadneza mfalme wa Babeli
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Alafu
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba vya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akiviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
soma. Kwa hivyo Nebukadneza aliingia mpaka Yerusalemu akauteka mji ule. Wana wa Mungu, wana wa Israeli wakachukuliwa mateka mpaka nchi ya Babeli. Na mfalme Nebukadneza akachukua mpaka vyombo vya hekalu la Bwana akavihamisha mpaka Babeli katika nyumba ya Mungu wake. Angalia makosa ambayo Nebukadneza alifanya. Akachukua vyombo vya Bwana mpaka nchi ya Babeli akaviingiza katika nyumba ya Mungu wake. Nebukadneza huyo. Wana wa Mungu walichukuliwa, maana ni utabiri ambao ulikuwa umetokea. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 38 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza, ni utabiri ambao ulitokea. Mungu alikuwa amezungumza na akatoa ilani hii ikakuja kwa wanadamu. Soma.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Ndiyo.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Bwana anasema hivi, Amekuja kwa mfalme Hezekia, anamwambia sikiliza Hezekia, neno la Bwana linasema tengeneza nyumba yako. Kwa nini?
Maana utakufa, wala hutapona.
Maana utakufa Neno hilo likawa chungu sana kwa Hezekia. Akamwambia sikiliza, Mungu anasema tengeneza nyumba yako, maana utakufa, hautapona. Neno hili likawa chungu sana machoni pa Hezekia. Hezekia akageuka kwenye ukuta, akaomba, akaambia Mungu, angalia vile nimekuwa mtakatifu kwako. Angalia Mungu, nimekutendea mambo makubwa. Angalia Mungu, akalalama mbele za Mungu. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, ni Mungu mwenye upendo, akamsikia Hezekia. Kwa hivyo alipomsikia Hezekia, hebu enda mstari wa 12, nasema namna gani?
Inasema hivi kitabu cha Isaya 38:12. Kao langu limeondolewa kabisa, limechukuliwa kama hema ya mchungaji.
Ndio. Haya ni malalamishi ambayo mtumishi wa Mungu Hezekia anayeweka.
Nimekunja maisha yangu kama mfumaji, akanikatalia mbali na kitanda cha mfumi.
Ndio.
Tangu mchana hata usiku wanimaliza. Nalijitunza hata asubuhi, kama simba aivunja mifupa yangu yote.
Ndio. Yaani anajaribu kuonyesha vile amekuwa mwaminifu kwa Mungu. Hezekia amegeuka kwa ukuta, analia, anaomboleza, Mungu wangu, nimekuwa namna gani hata usinihurumie? Mungu aliposikia maombi yake, mstari wa 22 anasema namna gani?
Tena Hezekia alikuwa amesema, iko ishara gani ya kunionyesha ya kuwa nitapanda niingie nyumbani mwa Bwana? 39.
39:1.
Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua za zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona.
Ndio. Safi. Angalia, maana Hezekia alikuja akapona, habari zikatembea katika kila sehemu kwamba ule Hezekia ambaye alikuwa anakufa, yule ambaye alikuwa amegonjeka, Karibu anaaga dunia, amepona. Habari zikatembea kila sehemu. Zilipotembea watu wakakuja kumzuru Hezekia. Lakini walipokuja kumzuru Hezekia, Hezekia akakataa kumuinua Mungu wa mbinguni, akakataa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Hezekia akaingia mambo mengine, akajitukuza yeye mwenyewe. Alipojitukuza, mtumishi wa Mungu akatumwa tena. Mstari wake ni wa 4. Inasema namna gani? 39 mstari wa 4. Soma.
Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako?
Mungu akamtuma Isaya tena kwa Hezekia, akamuuliza, wakati watu wamekuja hapa, wameona nini nyumbani kwako? Akajibu namna gani?
Wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina yangu nisichowaonyesha.
Ndiyo. Hakuna kitu ambacho Hezekia hakuonyesha wale watu. Badala ya kumtukuza Mungu, akajitukuza yeye na akatukuza nyumba yake, akakosa kumtukuza Mungu. Habari ikafika kwa Mungu. Mstari wa 6.
Tazama, siku zinakuja.
Mfalme akaambiwa na Isaya, tazama siku zinakuja
ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo ulivyoweka akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli.
Ndiyo. Siku inakuja vitu vitachukuliwa vyote katika nyumba yako, na hata vile uliowekea hazina vitachukuliwa mpaka nchi ya Babeli. Aha.
Hapana kitu chochote kitachosalia, asema Bwana.
Ndiyo. Safi.
Na baadhi ya wana wako
Na baadhi ya wana wako ndiyo
utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli.
Aha.
Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilonena ni jema.
Ndiyo.
Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Isaya akatumwa kwa Hezekia tena, akamwambia, sikiliza, vitu vyote ambavyo viko katika nyumba yako na katika hazina yako na katika hazina ya baba yako vitachukuliwa mpaka nchi ya Babeli. Neno la Bwana likatimia, vijana wakachukuliwa mpaka, rudi Danieli 1 mstari mahali umeachia, wakaingizwa mpaka katika nyumba ya mfalme, wakaagiziwa vitu fulani fulani. Ndio tunataka tusome tusikie. Danieli sura ya 1 mstari wake ni wa 3. Soma pale.
Inasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Akamwambia nini? Ndiyo. Soma. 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 Soma.
Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo.
Tena akawaambia, Mfalme akamwambia Ashpenazi, sikiliza, wafundishe wana wa Israeli elimu ya Wakalidayo, alafu na wafundishe lugha yao.
na lugha yao, Huyo mfalme akaagizia posho ya chakula cha mfalme.
Na akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Angalia, wafundishwe elimu ya Kikalidayo, ya Kibabeli, na wafundishwe lugha ya Kibabeli. Jambo hilo alikuwa ngumu kwa vijana hawa, alikuwa ngumu, maana majina hayakuwa na jambo lolote. Vijana hawa watatu wanne, Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, wakabadilishwa majina yao na wakafundishwa elimu ya Kibabeli. Hiyo haikuwastua, lakini kitu kilichowastua, na usikose tutakapofika kwenye mnyama huyu, tutakapoangalia mambo ya elimu, maana walifundisha elimu ya Kibabeli, tutakuja kuangalia tutakapofika hapa. Kitu kilichowastua, waliagiziwa posho ya chakula cha mfalme, lakini walipofikiwa hapo hapo ndio ikakuwa ni balaa. Kwa sababu gani? Mstari wa 8 inasema namna gani?
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
Ndiyo. Danieli alisema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa. Kwa sababu gani?
Basi
Danieli alijua chochote kitakachoingia ambacho kimetoka kwa mfalme, kimetoka kwa mataifa, ni kitu najis ambacho Mungu hataki. Na watumishi hawa wa Mungu walikuwa wamesoma wakajua vitu kama hivi ni vitu makosa. Hebu soma kitabu cha Methali 23:1. Walifahamu, maana waliagiziwa chakula cha mfalme, divai ya mfalme, posho ya mfalme. Walifahamu jambo hili litawachukiza na kuwakosesha na Mungu. Soma.
utakapoketi kula chakula pamoja na mtawala,
Walisoma wakaelewa. Hata wewe ndugu yangu, dada yangu unayeangalia jambo hili, fungu hili linakuhusu hata wewe. Utakapoketi chakulani pamoja na mfalme ama mkuu yoyote ama kiongozi yoyote, fanya nini?
mwangalie sana
Mchunguze sana Kwa nini?
yeye aliye mbele yako. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi.
Tena ikiwa Mungu anasema ukiketi chakulani pamoja na mtawala, angalia sana mwenye ako mbele yako, na tena ujitie kisu kooni ikiwa wewe ni mlafi. Angalia. Kwa sababu gani? Endelea na andiko.
Inaendelea kusema usivitamani vyakula vyake vya anasa,
Vyakula vya mfalme, Mungu anasema, ama vya mtawala usivitazame, ni vyakula, usivitamani, ni vyakula vya anasa,
kwa maana ni vyakula vya hila.
maana ni vyakula vya hila. Vingine vimetoka kwa corruption. Na ndio sababu unaona corruption imejaa kila sehemu. Kila mtu anapoinuka corruption, kila mtu anapoingia ufisadi, hata maaskari barabarani ni corruption, corruption. Unapata baadaye magari yameanguka. Kwa sababu gani? Ni vitu vya ufisadi. Mungu anasema vyakula kama hivyo ni vyakula ambavyo ni vya corruption. Vyakula vya anasa usiviangalie. Watumishi wa Mungu, rudi Danieli, walipojua jambo hili wakasema hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Maana chakula, ndugu na dada mpendwa, ndiyo kina determine who you are. Chakula kile unachokula. Nikasikia mmoja akisema, if you want to be like a cow, don't eat the cow, eat what the cow eats. Ndio utakuwa hivyo. Maana unapokula ng'ombe unakula second hand food. Angalia, Mungu anasema katika hali ya ulaji na unywaji, hapo ndipo watu wengi wameingia katika balaa. Maana Mungu anasema upime sana unachokula. Ndio sababu unaona dunia sasa watu wengi hawajui ujumbe kama huu, kwa sababu vitu wanavyokula ni vitu ambavyo Mungu hajaviridhia. Mtu anakula paka nguruwe. Ai, Mungu alisema namna gani? Walawi 11 mstari wake ni wa 4. Watu wanakula paka nguruwe, watu wanakula ngamia. Angalia, watu wanakuja paka maziwa ya ngamia. Ala, Mungu amesema usile vitu kama hivyo. Nguruwe, bata ni vitu najisi. Soma mtumishi.
Walawi
11 anza mstari wake wa 4.
Pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua.
Na usikilize, hata kama wewe ni Muislamu unatazama, hata kama wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni Buddha, una dini. Mungu anasema hivi, vitu hivi katika wanyama hawa hamtakula. Wanyama gani?
Na katika wale walio na kwato,
Wale wako na kwato.
Ngamia,
Ai, Mungu anasema ngamia.
kwa sababu yuacheua, lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ngamia anacheua, lakini hana kwato, Kwa hivyo Mungu anasema ngamia usikule. Lakini sasa wewe tembea kwa marafiki zetu, utapata wanakula paka ngamia. Mungu amesema ngamia ni najis. Najis ni kitu ambacho hufai kukigusa. Ni mnyama najis. Ni mnyama hupaswi kula. Ni mnyama ambaye Mungu amemuumba kwa sababu ya kazi fulani, sio sababu ya chakula. Lakini watu wanakula paka vitu kama hivi. Mstari wa 4 inasema namna gani? Mstari wa 7, samahani.
Na nguruwe,
Mungu anasema na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, Yeye ni najisi kwenu.
Ndiyo, lakini hacheui.
Msile nyama yao, wala msiiguse mizoga yao, Hao ni najisi kwenu.
Mungu anasema usile nyama yao, wala mizoga yao usiguse. Na Mungu akamaliza wino kakauka, hao ni najisi kwenu. Lakini angalia dunia sasa, watu wamemwacha Mungu wa kweli, watu wameacha Biblia, watu wameacha neno la Mungu, wanakula ngamia, wanakula nguruwe, wanakula sungura, wanakula bata, wanakula vitu mbali, uibari, wote wanakula. Mungu anasema vitu hivyo usiguse, maana ni wanyama najisi kwenu. Wana wa Mungu walipoletewa chakula hawakuona chakula pale, waliletewa nguruwe, ngamia, hawakuona chakula, wakasema hatuwezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, hatuwezi. Watu wanakula vitu ambavyo vinamchukiza Mungu akiwa mbinguni. Na ndio sababu Mungu akiwa mwaminifu anasema hivi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 23. Angalia, wengine anaweza uliza, na mhubiri ukisema hivyo, kwani ngamia ama nguruwe ni vibaya kuwa nao? Mbona tunaona wako huku? Angalia, Mungu anasema kitu kimoja. Wakorintho wa kwanza 10:23 anasema namna gani?
Vitu vyote ni halali,
Mungu anasema vitu vyote ni halali,
bali si vitu vyote vifaavyo.
Alafu vitu vyote ni halali,
Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo.
Si vitu vyote vijengavyo. Ngamia ni halali kuishi, maana Mungu ndiye amemuumba, lakini hawezi akakujenga mwili wako. Nguruwe ni halali kuishi, maana ni kifagio ya Mungu. Hiyo si chakula yako. Ai, wewe unaweza kula kifagio? Ati kifagio kile umefagia nacho, hata sehemu ya choo ama sehemu nyingine yote, ukakuja ukakatakata, ukaweka nyanya, ukakula. Hauwezi. Kwa sababu gani? Nguruwe ni kifagio, inafagia kila kitu.
Hata we ndugu na dada mtazamaji unayeangalia, nguruwe mahali anaweka mdomo yake, vitu anavyokula huwezi ruhusu upite hapo. Mtu akikanyaga anaenda ni kama amekanyaga mashimo, anakanyaga miiba iko hapo chini. Huwezi ruhusu kule, huwezi ruhusu ukanyage hapo. Lakini jioni mnakutana kwa meza, ugali na nguruwe. Mungu anasema usiguse nyama yake, usile, wala mzoga wake usiguse. Kwa sababu gani? Ni mnyama najisi. Na ndio Mungu anasema hivi, 65:17, kitabu cha Isaya
66.
65:17, kitabu ni cha Isaya.
Kitabu ni cha Isaya.
Angalia, kuna mwingine anasema ai, na hawa kwa namna gani? Nguruwe Mungu anasema usile. Na kuna Mungu anasema namna gani? Atakuweka kikapu kimoja na nani?
Inasema hivi 65, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
17.
66:17.
66:17. Samahani sana.
Inasema hivi, watu wale wajitakasao
Samahani, ni 66:17. Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, Asema Bwana.
ndio na nini na nini asema nani? Kwa hivyo Mungu anapoangalia mlaji nguruwe, anaona mlaji nguruwe na mlaji panya wote ni kikapu kimoja. Mungu anasema wanyama kama hao usiguse. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wakapita mtihani wa kwanza wa ulaji na unywaji. Mtihani wa pili ukakuja. Danieli sura ya 2 mstari wake ni wa kwanza.
Danieli sura ya 2.
Watumishi wa Mungu wamepita mtihani wa kwanza. Sasa mtihani wa pili ambao uliwafuata ulikuwa umetokea katika sehemu hii. Danieli sura ya 2 aya yake ni ya kwanza.